Musk anataka kuacha azma yake ya kununua mtandao wa kijamii wa Twitter kwa dola bilioni 44, akidai kuwa kumekuwa na uvunjaji wa mara nyingi wa makubaliano. Tangazo hilo ni mabadiliko ya hivi karibuni katika sakata inayoendelea baada ya mtu huyu tajiri zaidi duniani kuamua kununua Twitter mwezi April. Musk amesema ameamua kujiondoa kwa sababu Twitter ilishindwa kutoa taarifa za kutosha kuhusu idadi ya akaunti gushi na ambazo hazitumiwi. Twitter inasema inapanga kuchukua hatua za kisheria kutekeleza makubaliano hayo. Bodi ya Twitter imejitolea kuzuia uhamishaji wa fedha kuhusu bei na masharti yaliyofikiwa kati yake na Musk. Mwenyekiti wa Twitter Bret Taylor aliandika kwenye ujumbe wake wa Twitter. Hatua inayoashiria uwezekano wa makabiliano ya muda mrefu ya kisheria baina ya pande hizo mbili. Makubaliano makubwa ya awali yalijumuisha dola bilioni 1 bila kuvunjwa.